Tunaendelea na simulizi yetu ya Mama Alvin ambayo tumekuwa tukizungumzia vile Mama Alvin alivyokuwa na msichana wa kazi, alikuja kama mtu mwema, baadaye mambo yalibadilika, akawa anaonyesha tabia zake za jinsi alivyo uhalisia kama mchawi, kama mtu ambaye alikuwa ana mambo ya kishirikina. Kwa hiyo tuliishia hapo, lakini sasa hivi tunaendelea tena kwa hatua nyingine. Karibu sana. Mara ya mwisho tulizungumzia vile Mama Alvin alivyopata msaada wa mchungaji kwa ajili ya kufanya maombi kwenye nyumba yake.
Mara dakika chache tu Baba Alvin akawa anajisikia vibaya, wakati tukiwa tunaongea na yule mchungaji na Zubeda akiendelea kujitetea kwamba hakukusudia kuwa hivyo. Mara Baba Alvin akajikuta amesikia vibaya, akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, na mimi nikaona mambo yamebadilika sasa, naona maluelue. Mwisho nikaanza kuona kama kwamba natembelea kichwa. Najiuliza, natembeaje? Natembeaje? Ikawa baada ya kusali kufanya nini, nikawa nasema nisaidie, nisaidie. Nilichosikia tu ni watoto wanalia. Sasa kutembelea kichwa unafahamu ilivyo. Kama unatembelea kichwa unawezaje kukua katika hali ya uimara kama ulivyosimama kwa miguu? Basi wakati najizuia, kumbe ndio nilikuwa najigeuza. Hey, jamani, usiombe akakukuta. Na mimi nikajikuta nimepoteza fahamu. Sikuelewa kinachoendelea. Asubuhi alfajiri najikuta nafumbua macho, nimelala sakafuni na watoto wamenilalia. Nikasema Mungu wangu, nimelala nje. Tumelalaje mahali hapa? Baba Alvin naye nikawa namshtua. Baba Alvin akainuka. Nimelalaje? Amejikuta amevaa viatu vile vile, yani yupo vile vile, yupo vile vile alivyokuwepo usiku. Maana ana tabia ya kuvaa viatu vyepesi akiwa chumbani na akiwa anafanya zile harakati za ndani tu. Kuna viatu ambavyo huwa anavaa ndani tu. Akajikuta asubuhi ameshtuka, hapo sakafuni naye na watoto akaanza kulia akisema, Mama Alvin, Mama Alvin, hii sasa saa 12 kumesha kucha, tumejikuta tupo sakafuni na mimi bado sielewi nini kinachoendelea, na hata simuoni yule mchungaji ambaye alikuwepo mahali hapa. Basi mimi nikaita, Zubeda, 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 kimya. Nikajitia nguvu, nikaamka, nikawaacha watoto bado pale sakafuni wakiwa wamelala, kwenda chumbani kwake hayupo. Nikaenda nachungulia hivi dirishani, namuona nje anaanika nguo na kikapu kaweka chini. Huyu anaanika nguo ana kikapu, katoka wapi? Nikamwita Baba Alvin, Baba Alvin, Baba Alvin, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Yaani hali ilikuwa sio nzuri sana. Alivyokuja kwenye dirisha, watoto nao wakashtuka, kanaangalia anaanika nguo. Baadaye tunamwona ametoka kwenye kamba, anaenda getini, huyo kabeba kikapu kaondoka. Sema hey, anaenda sokoni na sisi tumelala sakafuni. Haya makubwa. Baba Alvin alipoamka, kilichotokea anasema, mke wangu, leo kazini siendi, nami ninaondoka hapa, ninaelekea kwenye mapumziko. Nataka nipumzike, maana nimekuwa nikiota ndoto za ajabu. Huyu mwanamke, huyu binti ananiingilia mimi kimapenzi mara nyingi sana, tena kwa kulazimisha. Analazimisha vitu vingi sana. Saa nyingine anakuja na madawa wakati wa usiku, mimi nikiwa nimelala, najikuta hivyo ananinywesha madawa ambayo siyajui. Na leo hii kimetokea hiki, hata hatujui kinachoendelea. Anyway, naomba nikapumzike, Nikamwambia Baba Alvin, what? Ukapumzike? Unapumzikaje na sisi na watoto hapa unatuacha namna hii? Akasema Mama Alvin, ninaomba nikapumzike, angalau wewe ni mtu wa imani kidogo, unaweza ukasali ukawaleta hao wachungaji wako hapo wakasalisali hapo, lakini mimi mambo hayo sina, na hapa siwezi kuendelea kuteseka, na mambo yangu yamekuwa ni mabaya mara kadhaa kazini kwa sababu ya huyu binti, acha nikapumzike. Basi tukapishana kwa muda, mwisho wa saa akasema basi tuondoke wote humu ndani, tuondoke. Kama vipi utatafuta muda wa kuja hapa, twende hata tukakae hotelini, au tusafiri hata twende Lusaka, au twende nchi nyingine yoyote ile kwa muda, nitawaambia ofisini. Basi wakati tunaendelea kuongea, tukasikia geti mpaa, anaingia. Tukatoka hapo fasta na watoto tukaingia chumbani. Tulipoingia chumbani, kila mmoja akajiandaa hivyo, hata bila ya kuoga, akasema tutaoga mbele ya safari. Ninacheka kama mazuri mchungaji, ninacheka kama mazuri. Mama Alvin aliendelea kunisimulia na mimi nikashusha pumzi. Ehe. Basi akaendelea kusema, wakati tunatoka, kabla ya kutoa mabegi, Baba Alvin akasema nimwambie huyu binti aondoke. Tumefungua tu mlango kuingia sebleni, nakutana naye macho kwa macho, uso kwa uso. Pa! Akaanza yeye kuongea, sio vizuri sio vizuri. Kwa nini mnataka kuondoka? Kwa nini mnataka kuondoka? Na nyinyi mmemleta mchungaji hapa, kiko wapi? Mnaondokaje? Mnaniachaje? Baba Alvin akawa anatetemeka, lakini akamwambia nitakupa pesa ya mwezi huu na mwezi ujao, nakupa pesa ya miezi mitatu ili ukapumzike nyumbani, kuna mahali tuende sisi tuna nini. Akasema Baba Alvin, usiwe muongo, nimekusikia unaongea na mke wako hapa. Basi Baba Alvin akajigeuza akaingia chumbani, na mimi nikatoka nikamwomba Zubeda, naomba uende tu tafadhali, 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 naomba uende, alafu tutakupigia simu, tunakupa mishahara hiyo yote. Basi ikawa hivyo. Basi mchungaji, katika matukio hayo yote, tukampa ile hela yule binti kwa ajili ya kuanza safari. Na mle kulikuwa na mboga tulinunua, kamwambia chukua tu, nenda navyo vikakusaidie. Tukampa na zawadi nyingine tofauti tofauti. Sisi tulivyoondoka hapo nyumbani, tukakaa nje ya nyumba kama masaa 4 au 5, kasema sasa turudi. Tumerudi nyumbani, tumefungua geti, tunaingia ndani. Wakati tulifunga geti, aliondoka, tunamkuta tena ndani. Baba Alvin akazimia ti. Nikasema Mungu,